Kutokwa na uchafu mweupe mzito baada ya tendo la ndoa inaweza ashiria vitu vitatu muhimu. Na ninaposema uchafu nazungumzia ute, natumia neno uchafu kwa sababu watu wengi wamezoea kulizungumzia kuwa ni uchafu ilhali ni ute. Ikiwa unatoka na uchafu mweupe mzito na hauna dalili yoyote kabisa, hauna mwasho, hauna harufu mbaya, then ni sawa kabisa na ni hali ya kawaida. Ikiwa unatokwa na uchafu mweupe mzito na uko na harufu mbaya, ya? Na tuseme labda unajikuna lakini uko na harufu mbaya sana, inanuka kama samaki ama nini, then ile inaashiria bacterial infection ama kitu ambacho tunaita bacterial vaginosis ama pia watu wanavyoita UTI. Now, ikiwa unatoka na uchafu mweupe mzito na vile vile ule uchafu hauna harufu, ama kama uko na harufu ni harufu ya kawaida sana, na vile vile kitu muhimu ni kuwa unajikuna. Kwa hivyo labda uko na mwasho sana na unajikuna, ile inaashiria kitu ambacho tunaita yeast infection ama baadhi ya watu wanaita fungus ya uke. Kutokwa na uchafu mweupe mzito na hauna dalili nyingine yoyote ni hali ya kawaida sana, na hali hii inaweza tokea wakati labda unajamiana na mtu ama unafanya hilo tendo, aidha ukiwa mjamzito ama umelifanya kabla siku chache kabla ya hedhi zako ama siku chache baada ya hedhi zako. Hali hizi zote tatu huwa zinasababishwa na kuongezeka kwa baadhi ya homoni katika baadhi ya wasichana, na the main culprit ni estrogen ambayo huwa inaongezeka na mara nyingine inasababisha zile seli kwenye uke wako ziweze kutoa makamasi kwa wingi, na zile seli ambazo zimekufa pia zinatoka. Kwa hivyo unatoka na ule ute mweupe mzito. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya ikiwa uko na hali hizi ambazo nimezizungumzia, na nitaanza na ya kwanza. Ikiwa unatokwa na uchafu mweupe na hauna harufu yoyote kabisa, ni uchafu tu mweupe, hauna mwasho, hauna harufu yoyote, then ni hali ya kawaida. Nitakusihi ule mboga za majani sana, huwa zinasaidia kwa baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha including hormonal imbalance. Ikiwa uchafu wako unaotoka ama ute wako unatoka na unaandamana na harufu mbaya na labda ni manjano ama grey na umeanza kutoka baada ya kujamiana, nitakusihi utembelee hospitali kwa kuwa inawezekana ni infection, na kama ni infection utaweza kuangaliwa vizuri hospitalini. Lakini vile vile kuna video nilitengeza kuhusu tiba ya hali hiyo, iko pale juu kwenye comment section, na I think nitaziweka link kwenye comment section, utaweza kuiangalia, kuitizama na utaweza kufaidika. Mwisho kabisa, ikiwa unatokwa na uchafu mweupe na uko na mwasho kwenye uke wako, ile mara nyingi ni yeast infection nilivyosema, na inakuja na dalili nyingi: kuwashwa, kusikia kama sehemu ya chini imevimba, unaweza sikia joto limepanda na kadhalika. Kwa hivyo ukiwa uko na dalili hizo, vile vile ni vizuri utembelee hospitali na utaweza kupewa zile antifungals ama madawa ya kuweza kutibu tatizo hilo. Lakini vile vile kuna video niliyotengeza ya tiba, nitaiweka kwenye comment section ya video hii, iangalie, ibonyeze, labda unaweza kuitazama na ikaweza kukusaidia. Natumai umeweza kufaidika na video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza subscribe, like video hii, acha comment kwenye comment section, na nadhani tutaweza kupatana katika video zitakazofuata.